Wanapofanya fujo tuanze sisi kuwaoza kama tumekubaliana kwamba amani. Anayesaini wa nne anaitwa Hamisi. Imetanda ili tuweze kupata maendeleo. Sasa ni mwandishi ama sekretari wa kaya kama ni chair elder wa kaya sahihi ya kwamba amani itande sehemu ya woza ndio pia yeye anasema kwamba masuala ya kupanga hatutaki tena, hatutaki ikiwa ni wale
Mimi natokea Mbongo Ngombani.
Mshika karibu sana. Sasa katika sana woza woza
Woza. Mimi ni mwakilishi katika ile za kukimbia uwanjani kwa huduma ya kwanza kamili ya hii Peace Initiative pale ilipoanzia, wakaja wakatuelezea matatizo ama changamoto, kwa sababu wanapenda kufanya ushuhuda. Kaka zetu, mtatusaidia vipi kumaliza? Ni vipi tunaweza kusaidiana? Yeye aliyokuja kwenu ODV wana uwezo wa kutumia, wauliza mna uwezo wa kutuletea watu 10 10 kati.
Alafu nasonga mbele. Jopo lile kazi.
Mkataba wenyewe basically in a nutshell ni mkataba ambao vijana wamekubaliana kuwa watafanya kazi kwa pamoja, wata cease fire katika zile hali tofauti tofauti za mtafaruku, wataweza kuwa tayari kushikamana na washikadau wengine, wapewe skill sets ili waweze kusaidia mahali pakubwa katika maeneo yote. Lakini all in all, Peace Pact ile ni ya kuleta amani, uwiano na uendelevu wa vijana katika eneo la Diani location, all in all Kwale County.
Kufikia sasa tumesaini mkataba ya kuwa amani itapatikana Diani location nzima. Kwa hivyo kwa wale ambao watakuwa wanafanya kando na mkataba tuliousahihisha, watakuwa wanakabiliwa na kamati ambayo kwamba imezinduliwa pia leo rasmi.
Mimi mwanzo niko na ujuzi wangu, mimi ni fundi najenga, lakini kwa pale mwanzo nilikuwa siwezi kuja huku nikatafuta kazi wala kufika maeneo nyingine nikatafuta kazi. Lakini kwa saa hii niko na uwezo wa kuja Magutu nikatafuta kazi, na wa Magutu naye akaja Kibundani akatafuta kazi. Jamaa, tutapigana mpaka lini? Ha? Na sisi sote ni damu moja. Kwa hiyo mafupi, naomba jamaa hii peace iendelee na Mwenyezi Mungu atatujalia.
Kwa sasa amani iko, tunashukuru, tuweza fika Kibundani na Kibundani anaweza fika Magutu.
Sisi tuko pamoja, na kuanzia leo wale viongozi ama wale wawekezaji walikuwa wamekimbia Diani, tunawaomba warudi. Diani imepoa na Diani vijana wako tayari kufanya kazi, lakini pia tuwaomba wale walikuwa na mashirika watuletee mashirika Diani, vijana wapate kazi.
Sisi hatuna vijana wengine ambao tumewategemea, tumewategemea nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ikiwa mtaingia njia ambayo si sawa, sisi sote tutapata hasara, si wazazi wenu peke yake, sisi sote, jamii nzima, Kenya nzima, ulimwengu mzima utapata hasara. Kwa hivyo tunafurahi kwamba mmechagua amani. Kwa hivyo msipigane, msibughudhiane, msiekeane mipaka.